Wale ambao tunashiriki nao katika mtandao wa YouTube na wakaribisha katika ibada hii yetu ya lunch hour. Tunaanzia saa 6:30 tunamalizia muda wa saa 7:30, lakini kwa sababu ya wakati tuliopo, tunaona ni vizuri tukiextend kama dakika 10 hivi, ndiposa tuweze kuongezea katika maombi, na Mungu yu pamoja nasi na Mungu atatuinua. Nataka ufungue nami Biblia takatifu katika kitabu cha Ayubu. Wakati wa mchana, I mean, wakati wa maombi ya saa 9 asubuhi, Mungu alitupa maandiko katika kitabu cha Yeremia 2 mstari wa 22, na maandiko Mungu aliyotupa inasema ya kwamba hata mkaosha mikono yenu. Nafikiri ningeguzia sababu kwa wale ambao hatukuwa nao, wacha niguzie, sihubiri hapo, nahubiri katika kitabu cha Ayubu, lakini wacha niguzie Yeremia mahali ambapo tulisoma katika ibada yetu ya mchana ya asubuhi, morning glory yetu ya saa 9 asubuhi na dakika 10 tulisoma katika kitabu cha Yeremia 2 mstari wake wa 22 tukasoma na Biblia ikatuambia ya kwamba sitaendelea sababu ukitaka kusikia mahubiri yale utarudi kwenye hapa hapa kwa hii wall yetu ya Pillar of Heart, utarudi tu pale uende usikize maombi ya saa 9 na utabarikiwa. Tulisoma Biblia ikatuambia katika kitabu cha Yeremia 2 mstari wa 22, Biblia ikasema hivi, mstari wa 22, maana unapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Tukaona ni kweli, serikali inasema tu sanitize, inasema tuoshe na sabuni, inasema tuoshe nini, na tukaona kwamba hata kama inasemekana namna hiyo, na kuoga tunaoga mikono, tunaoga hata macho, tunaoga kila mahali, hata mwili tunaoga na sanitizer. Yeah. Sanitizer tukasema haiwezi ikaondoa ule uovu ambao umeandikwa katika mioyo, ile dhambi fichi. Nilikuwa nanena kuhusu dhambi fichi. Kuna dhambi ulitenda wewe na hautaki kutubu, haiwezi ikaoshwa na sanitizer. Glory be to God. Haiwezi ikaoshwa na sanitizer. Jane Nongari Njoroge ni Jeremiah, siyo Nehemia. Jeremiah 2:22. Tukasema ya kwamba katika kuosha, na tukauangazia ule mstari sana, maji yanaosha uchafu wa mikono, sanitizer inaondoa virusi, lakini dhambi ambayo tulitenda katika kujifisha, hiyo dhambi sio kuoshwa wala kusanitaiziwa. Hiyo dhambi ni kuomba, tunaomba Mungu, ni kuabudu, tunaabudu Mungu ya kwamba aweze kuifutilia mbali. Tunasikizana? Tukasema dhambi ni kufutwa, hufutwa. Na nikakwambia wakati wengi tunapoomba tunasema, Baba, tunakuomba utusamehe dhambi na makosa na ufutilie mbali uovu tuliotenda, ufutilie mbali. Yani Bwana ufutilie na usahau. Ndiyo tunaosha mikono kwa sabuni, hiyo tunaosha sababu ya vairasi. Nikakwambia hata ukikunywa jiki haiwezi ikaondoa upagani ulio ndani ya moyo wako, haiwezi kadoa ukahaba ulio ndani wa moyo wako, haiwezi katoa umalaya ulio ndani ya moyo wako, haiwezi katoa kiburi iliyo ndani ya moyo wako. Hata ukunywe sanitizer vibuyu tatu, ni lazima uende katika magoti uombe Mungu, umwambie Jehova, nimekuja na ndiposa uweze kunisanitize, nimekuja ndiposa uweze kufuta makosa yangu niliyotenda, uyafute, uyafute. Ushike hilo neno, kufuta makosa. Hapa kuna mtu leo, pengine kuna ndugu hapa, uliacha mke kwa nyumba ukaenda kulala kwa malaya. Unafikiri sanitizer itakuosha hiyo dhambi ya kulala kwa malaya? Itakuosha? Tusemezane ukweli wewe. Na nikasema kama Kenya hii tungekuwa tunaosha mioyo, tungekuwa tunaosha mioyo yetu tunapoingia kwa supermarket, kama vile tunapata maji na sanitizer, tunasimama kwa mlango wa supermarket kabla ya kuingia kununua, tunapiga magoti, tunasema Bwana, tusamehe dhambi tuliyotenda.
Sema amen. Tunaingia kwa soko mlangoni, tunapiga magoti. Bwana, kabla sijaingia kwenye soko hii, najua kuna watu wametenda laana na makosa. Naomba ya kwamba dhambi walio nayo, hata nikinunua nyanya wasije wakaniambukiza dhambi hizi katika mioyo yangu. Unatoka hapo unaenda kwa matatu. Kabla ya kuingia kwa matatu inapigwa doom, na wewe unapigwa doom, unaomba, unasema, Bwana, dereva huyu wa matatu hii ninaomba umutakaze na pia nami unitakaze. Hata yeye dereva anakuwa kielelezo wa kupiga magoti na kutubu kabla ya kusanitize. This is the way to go. To God be the glory. This is the way to go. Nataka kusema namna gani kwa njia ingine? Ndani ya mioyo yetu tumejawa na uchafu, kama vile maandiko inasema katika kitabu cha Wagalatia, enyi Wagalatia mlio wapagani. Niliona mpaka watu wana sanitize Biblia. May God have mercy. Niliona watu wana sanitize Biblia, wanaisanitize. Iko na uchafu, iko na virusi hii. Moyo wako ndio uko na virusi, uko na viini, uko na bakteria ya uchafu, uko na bakteria ya dhambi. Biblia imesema hata uoshe kwa magadi. Unashika vizuri? Hata uoshwe kwa magandi, hata uoshwe kwa maji mzima, hata uoshwe kwa ndoo mzima ya sabuni, hata uwekwe kwa duramu ya sabuni, hata ueletewe sanitizer ya bure na serikali. Ndio, enda ukatubu, enda ukatubu. Ulitoa mimba ukaficha. Uovu huu Mungu ananukiwa na uovu huu. Niliwahubiria hapa nikawaambia, Mungu anasema ya kwamba kuna uovu unaotoka chini ya jua, kuna uovu unaotoka na unapanda na kung'aa ndani ya mapua yangu. Endeni mukatubu. Mlishirikiana wewe, mume wako na wewe, mke na mume, mkashirikiana, mkang'oa mtoto wenu mimba, mkang'oa mimba, mkasema ni mtoto hawezi kuzaa. Alibeba mimba kama hajui kuzaa. Hiyo dhambi mtaulizwa. Dhambi hii ya watoto waliotupwa barabarani, waliotupwa kwenye bolea, waliotupwa kwenye mashimo, dhambi hii ndiyo inaonukia Mungu. Utaushinda ukiosha mikono, sanitize. Omba Mungu afutilie makosa yako dhambi, afutilie, afutilie. Tutubu wapendwa, ni wakati wa kutubu. Pengine Mungu amelikujia kanisa, hatujui, we don't know. Nani anaweza kuelezea kama Mungu hajakujia kanisa? Mungu, kama jambo hili lingeanzia Afrika, jambo hili kama lingeanzia Afrika, ukubali usikubali, wazungu wameshafunga mipaka yao kitambo, hamunge kanyanga, mungekufa kama kondoo. Lakini Mungu anajua kubalance. Hakuna kiongozi saa hii, hata Uhuru Kenyatta hawezi akaingia ndege anaenda kutibiwa wapi? Hata Raila Amolo Odinga hawezi akaingia, hata wenye pesa mambo yenyewe hawawezi wakatembea. Ni kwa nini? Maana Bwana alitaka atukusanye, alitaka atukusanye tukue ya kwamba mioyo yetu tunampa Bwana na atuoshe. Unakubaliana nami ama unakataa? Twende katika Ayubu. Toka hapo utaenda kujisomea ama utaenda kusikiza kwa wakati wako. Enda Ayubu. Enda Ayubu 5. Tuko katika Ayubu 5. Tuanzie mstari wake wa 18. Na Ayubu 5 nasema Ayubu 5 nitaanzia mstari wake. Wacha tuanzie mstari wa 17 sababu wale watu ambao huwa hawaelewi kwa haraka ndiposa washike vizuri. Mstari wa 17 wasema, tazama yuheri mtu yule Mungu amwadhibuye. Tazama, heri yule mtu Mungu amwadhibuye. Ni hali kuadhibiwa na Mungu. Borodu Tanaja, God bless you. Salimiana Sweet Base Supermarket, wasalimie wote katika jina la Yesu. Ni heri yule mtu ambaye huadhibiwa na Bwana kuliko ambaye anaadhibiwa na shetani. Maana adhibu la shetani halina kinga. Biblia inasema ya kwamba Mungu ni mwingi wa rehema. Ni wapi umeshasoma ukasikia shetani ni mwingi wa rehema? Unapoadhibiwa na Mungu, Mungu hugairi.
Katika adhibu na jaribio lake Mungu hukusamehe na kutoka katika kuadhibu kwake na jaribio lake tunapomulilia na kumuomba. Lakini unapoadhibiwa na shetani, shetani anakuadhibu milele na milele na milele na milelelele na milelelele. Sasa kama janga hili ni kuadhibiwa na ni yeye anayetuadhibu, najua ya kwamba kuna suluhisho, maana atakayetuadhibu ana msaada wa kutuponya. Are you getting this one? Is it sinking? Amen. Tuongeleshane, sababu kanisa letu ni kanisa la kuongea. Wamboi Mwangi, asanti. Unapogonjeka magonjwa yaliyo mapigo, na dipota unapopata na amani, alipogonjeka adhibu ambayo alikuwa nayo, sababu ilikuwa ni adhibu la kutokana na Mungu. Aliponenda Yorodani akatii na akasikia sheria ambayo aliagizwa na Mungu aifuate, alipona. Hey, Ayubu mali yake yote ilipoisha, watoto wake wakaangamia, ng'ombe na mbuzi na ndama wote akawahana nao tena, sababu ilikuwa ni ghadhabu, ilikuwa ni jaribio, ilikuwa ni adhibio. Maanake Ayubu 42 kimalizika inasema ya kwamba yeye naye alikufa mwenye miaka mingi na watoto wengi na mali mingi, maana mwenye adhibu alimulipa kitu na kingine. Nataka kusema namna gani? Situation ambayo uko ndani yake, situation ambayo Kenya tuko ndani yake, kama dunia situation tuko ndani yake, imetokana na Mungu. Nataka nikuambie, yeye ni yeye dawa ya kusimamisha coronavirus, ya kusimamisha adhibio hili, maana wakati tunapomuita anatusamehe. Can I go further? Can I go further? Can I go further? Biblia inasema ya kwamba ni heri kuadhibiwa. Oh God. 17 nirudie tena. Maandiko inasema tazama, heri mtu yule Mungu amwadhibuye. Kwa hiyo usidharau kulindwa na huyo Mwenyezi. Yeye ambaye anatuadhibu atatuponya. Yeye ambaye anatuadhibu una uponyaji wetu katika matatizo tuliyo nayo, katika majanga tuliyo nayo, katika hali tuliyo nayo. Suluhisho haliko kwa waganga, suluhisho haliko kwa serikali, suluhisho haliko kwa mikono, suluhisho liko kwa Mungu. Atatuponya yeye atuadhibuye. Ni heri yule mtu huadhibiwa. Oh my God. Oh my God. Ghadhabu za Mungu zina dawa. Ghadhabu za Mungu zina, akivaccinate ana antidote. Oh my God. Amen. Mungu ako na antidote ya dunia hii. Ako na antidote ya magonjwa haya. Ako na antidote. Wacha sasa coronavirus. Ako na antidote ya cancer. Wamboi Mwangi yuko hapa, aliponywa na Mungu. Amen. Aliponywa. Hiyo dada yuko hapa anaweza shuhudia. Wamboi Mwangi, na usalimie mama sana. Najua uko nyumbani, msalimie mama ukiwa kule Pennsylvania, Marekani. Ako hapa anaweza shuhudia. Ni kwa nini? Sababu ghadhabu yote inayotokana kwa Mungu ina suluhisho, lakini ghadhabu yote inayotokana na Ibilisi, Ibilisi ni ya kudanganye. Ukae maisha ya kipagani, ukae maisha ya kipagani, ukuwe mtu bure, ufanye dhambi, ukuwe mtatizo, ukuwe mwizi, mwisho wake upigwe risasi, ukuwe muuaji, mwisho wake ukachomwa, umsifu shetani, mwisho wake uangamie katika moto. Wacha kuwa mpagani, tafuta kuokoka, tafuta ushirika mwema na Mungu. Baada ya ghadhabu, nakwambia ya kwamba baada ya ghadhabu kuna malipo atakao kunyoshea. Maana heri mtu yule ambaye huadhibiwa na Mungu. Heri mtu yule ambaye huadhibiwa na Mungu. Tuseme amen. Ushapata mama analia sababu ya kuzaa.
Ushapata mama barabarani anaenda akilia sababu ako na mimba, anasema hey, niko na mimba naenda kuzaa, sijui nani kanizalia. Hata ulie utazaa mwenyewe, hata upige nduru utazaa. Daktari atakwambia wewe unapiga nduru, wakati wa kupata mimba ulikuwa peke yako, nyamaza kinywa. Baada ya mama kujifungua hakuna kitu cha maana kama mtoto anaompata. Baada ya kumpata mtoto yule, anasahau na uchungu, anasahau na kilio, anasahau na machozi. Je, mama anayeingia hospitalini anajifungua mtoto, mtoto anaaga dunia, anaenda nyumbani na karai na silipasi na manguo ya mtoto peke yake pasipo kupata kile ambacho amekizaa. Sijio hii ni ghadhabu ambayo ina kilio, ni uchungu aliupata, lakini uchungu wenyewe hauna kitu alichokipata. Vivyo ndivyo ilivyo ghadhabu ambayo tunapitia, mwisho wake ina mazao, lakini ghadhabu ya mwovu shetani tunayoipitia haina kitu ambacho inatupa, mwishowe tunapangulia penye kaburi. Rika yondo kashekeria madododo. May the Holy Spirit of the Lord lean upon us. Wacha kuwa mpagani. Wacha kuwa mpagani. Wacha kidomodomo. Wacha malingolingo. Wacha malingo. Ghadhabu zingine tunapata ni tatizo. Ni ghadhabu hii. Maana watu wameshasahau Mungu. Wanaingia kanisani kiuchiuchi. Wanaingia kanisani kiuchiuchi. Wanaingia kanisani matiti wazi. Wengine wako na watoto wananyonyesha barabarani, watembea matiti wazi, maziwa yagandamana, mtoto yakataa kunyonya sababu maziwa yashagandamana. Je, hauna hata adabu ya kuficha chakula cha mtoto wako wakianika barabarani kama kimtu akina adabu? Na ikifika Jumapili wajifanya umeokoka sana, kurukaruka mpaka bingu lipasuke na uingie. Ni mpagani, ni pagani, upagani ulio ndani yako. Ni heri mtu yule anayeadhibiwa na bingu. Ni heri mtu yule anayeadhibiwa na Bwana. Maana baada ya ghadhabu hizi mwisho wake hazipaguli patupu. Twende mstari wake wa 18. Mstari wake wa 18, kitabu cha Ayubu sura 6 mstari wa 18. Maandiko inasema ya kwamba aya yake hii ndiyo hii inasoma, kwa yeye huumiza. Mungu yeye huumiza. Mea wetu, Mea Elizabeth Kang'ethe kutoka London. God bless you so much. Karibu sana katika uwepo wa Mungu, our Mea. Yeye huumiza, Biblia inasema hivyo. Kuna mambo mengine unayapitia na umeokoka, unapata ya kwamba hii nimeumizwa na Mungu. Natoa fungu kanisani naingia mapema kuvaa na vaa vizuri kutubu na tubu kweli sina ugomvi na mtu nimekuwa mtu mtiifu katika matoleo nipo, kitabu cha sadaka nipo, kitabu cha ushirika nipo, kitabu cha maombi niko, kitabu cha mambo yote kiko, kitabu cha misaada niko, lakini bado Mungu unaniadhibu. Yeye huumiza. Florence Mokuhe, God bless you. All the way from Boston, USA. Praise the name of the Lord. Upagani tutawacha, hiyo ni kweli, no ni gate. Upagani tutawacha. Dunia hii Mungu anakichunga, anataka kuichunga iwe kamilifu. Sasa cha lazima mtu amekaa nyumbani kwake na mume wake. Mumekaa nyumbani na mume. Leo hii ndio waume wengi wamejua remote ya TV imeshaharibika. Umekaa tu na TV. Mambo ya coronavirus imekubo, unatafuta TV ya kuona. Punde tu unaposhika remote ya TV ukienda kubadilisha unapata hata kale kakubadilisha kameshakulwa na watoto, kaliumwa kakatupwa, hushughulikangi, huangaliangi. Wengine hawaonanangi na wake wao. Kitoka tu kazini, vilabu vilabu, vichochoro chochoro, upagani pagani. Wamama wengine hapa hawananga shughuli na watoto wao. Kipagani, kuzurura, muondoko, miondoko. Ukishukwa lazima uzunguke barabarani, kwenye soko, kwenye vigenge. Kwenye kila vigenge wakuone umeshukwa. James Ngado, Mungu akubariki.
Ukinunua kiatu kipya ni lazima hata uendi mahali, ni lazima uzunguke Kiambu yote hivyo. Na ufanye koko. Lazima uingie kwenye supermarket na hakuna kitu la kuwa unaenda kununua. Ni lazima uingie kwenye wamama uwasalimie. Saa hii umedhibitiwa, hakuna kusalimia. Hakuna kwenda fashion show kanisani, kwenda kwa hata kanisa limefungwa. Mahali kulikuwa unanunua nguo ukaonyesha wamama, uko na kitenge. Na ukiona hawakunotice, unaimba na design fani fani, ukifanya hivi dibosa, usika attention kwa watu. Haipo tena. Mungu amesema sasa lazima mkae kwa nyumba sasa. Kuna majadiliano cha lazima. Mme na mke lazima mjadiliane. Watoto lazima sasa mkae nao. Hautakangi kusumbuliwa na watoto, mtakaa nao. Hautakangi kusumbuliwa na mke, utakaa naye. Ambia dunia ikumeze. Kumefungwa. Hakuna kutembea. Hata hapa hatuendi mbali kabla ya mfungo uingie. Watu warudi kwa ndoa. Mapenzi yarudi katika ndoa. Upagani lazima ukome. Usherati lazima ukome. Hakuna cha kumbusiana. Midomo peleka kando. Ulikuwa unamwambia mke wakati ukimuoa alikuwa maridadi sana. Mkioana alikuwa mzuri, alikuwa chakula kizuri, mlikuwa mnalala, vipua vyaangaliana. Baada ya kukaa naye ukapata limama lia kando, ukapata limama linono, limama lia kando mahali ukalisahau na kwako. Sasa ukamwambia angalia hiyo mapua yako huko unagoroma, sababu umeshapata kasichana mahali ambapo mnaangaliana mapua, mnabusiana kwa gari, mnapigana heki, mnapeana peki. Sasa hazimo kamwe. Nenda ukampige busu mme wako, mke wako, na ukitaka sababu likosa kumuonyesha mapenzi, utatangulia patupu, utapangulia patupu. Leo hii nakwambia Mungu amesikanisha dunia kama kitu kimoja. Kichungi kinachunga dhambi. Haleluya. Hey, sema amina. Haleluya. Tuendelee ama tusiendelee? Hey, niambie tuendelee, nipige gia nyingine ama tu tubakie mahali pale? Tumekuwa watu wa pagani. Mungu ashatetea wamama. Mungu ashatetea sasa wazee. Mungu ashatetea watoto. Mungu ameshasikia ndua za watoto bana. Unapoingia nyumbani ni simu eh. Huyu kwenye tarakilishi, huyu kwenye simu, huyu kwenye runinga. Mtoto hajui baba ni wa sura gani. Watoka asubuhi waingia kukicha. Hey. Hii ghadhabu itaisha, lakini kabla ishe kutakuwa na upendo kwenye boma. Ulikuwa unaita mke wako wa Amboi, utamuita my sweet pie, Shiro Breeze. Maana mpango wa kando ataleta matatizo. Nakwambia wewe, kutoka magonjwa haya corona ya virus yashuke, haujanipigia simu, unapigia wapi? Uko kwa nyumba. Haujaniandikia ujumbe, uko kwa nyumba. Akikupigia unajifanya halo, halo, eti hakuna network, unajifanya kizunguku zunguku, kumbe unaenda katika vishughuli vyako kwa sababu unapigiwa na vinyangalika na hautaki kuchukua mke yuko karibu, mme yuko karibu. Mipango ya kando ishafutiliwa mbali. Sasa magonjwa kabla yaishe, ghadhabu kabla yaishe, hata taka kukuona. Alikwambia nini kupigia simu ukajifanya kwamba hauniongeleshi. Nilikuandikia kwenye WhatsApp ukanipiga brutiki. Sitaki maneno yako. Sasa Mungu ashashuka kuleta kichungi niposa upaga ufike mwisho. Yes, Requin mutati. Nakwambia kuna mambo mengine yanakuja na faida. Ndio ni ghadhabu ya Mungu inakuja na kilio, lakini kwingine inakuja kutayarisha. Wamama waseme sasa penzi katika nyumba ni moto moto. Moto moto penzi kwenye nyumba. Mpaka mume anakuambia mara ya kwanza, mara ya mwisho kukuambia nikupeleke swimming, sijui ilikuwa namna gani. Ilikuwa namna gani? Sasa nakwambia hii, tayarisha watoto, tutembee niwapeleke out. Nakwambia vipaga ni vitatii. Vipaga ni vitatii. Hakuna kupeana mate eti mnabusiana. Ubusubusu kipo.
Kubusu ni kubusu kifo. Nataka muone nguvu za Mungu ambavyo oh my God. Nataka uone vile ambavyo nguvu za Mungu zinafanya. Baada unatoka kazi mapema, badala ya uingie kwako mshughulike na watoto wako, ushughulike na mme wako, ushughulike na mke wako, muishi familia iliyo na baraka. Ulikuwa unashuka kwenye kilabu, umefanya portable kuwa bibi yako. Sasa leo watu wanalala wamefunikana vizuri, miguu wameingizana. Kwambia baba, mke wangu tuingizane miguu vizuri, sababu sasa hakuna pa kupotelea. Upendo wote uliochukuliwa na maslay king na maslay queen, oh, sasa usharudi kwa nyumba. Leo hii ghadhabu ya Mungu imeshakusanisha watu. Haleluya! Na kuna wengine kijambo hiki kikiisha, pengine wengine wanaachana sababu upagani ulio katika ndoa umekuwa mwingi. Jina Bwana litukuzwe. Mungu akamwambia Ayubu, nitakuokoa katika ghadhabu ngapi? Sita. Ulikuwa unabadilishana wasichana, ulikuwa unabadilishana bwana, ulikuwa unabadilisha wanasichana, sio huyu, sio huyu Akinyi, sio Akothi, sio Mbua, sio Wanyonyi. Badilishana wote, ulibadilishana, ulibadilishana. Sasa nenda upeleke kidomodomo mahali, jaribu tu kupiga mbusu, piga mbusu, kaburi ya kungoja. Acha mbusu, salimia, kaburi la kungoja. Mungu mwenye ndoa akiwa, nilikuwa nawaza jambo hili katika upweke wangu. Mungu mwenye mwanzilishi wa ndoa, Mungu mwanzilishi wa ndoa aliyewasikanisha wawili wapendanao na akawabariki na watoto, mkazoea baraka ya Mungu, mukaitemea mate, mukaitupa kando, watoto wakateseka, waume wake wakateseka, wamama ni machozi, waume ni machozi. Na kwambia Mungu mwenye kuanzia ndoa anaitetea, anaitetea. Ngoja hii mambo yaishe, utapata maslay queen wanaenda kumega mkate wa Bwana, wasema nimekubali yote waliowekwa na wababu wazee. Mko wapi? Vichana vichana, vidoshodosho, mko wapi vidoshodosho? Uliambiwa utakulipia nyumba eh. Nenda tafuta single room eh. Nenda tafuta bed sita eh. Nenda tafuta two bedroom eh. Nitaleta viti eh. Nitalipa eh. Nitakupa kila siku eh. Sasa liko wapi mzee? Halikuji, limeshakamatwa kama prias, limeshakamatwa ni kama limeshikwa na mtego, halitoki kwake. Wewe unakondoa jicho dirishani kama panya aliyeshikwa na mtego. Ah, ni wakati wa kutubu. Watu wamepatwa tu off guard, ni kama tu vile unapopata tuko mchana, lakini giza likafurika tu mara moja. Watu wameshapatwa. Unatupata tu tusichana tudogo tudogo twa koleji, tumebeba tu mavitanda, vikarae, vikabati, tumebeba, tumetoka katika nyumba ya 20,000 tunaenda kutafuta nyumbani kama tutasongewa. Ukifika nyumbani wanakuambia usituleta, wanaita chifu, wanamwambia njoo chifu, maana kuna kamtu kametoka Nairobi na kanakohoa, kanaghadhabika, vitanda kwa barabara matiresi, vibakuli, visitovu. Sasa wewe angalia, ulikataa kutubu, ghadhabu ishakupata ghafla. Nabeba mambo yako inaelekea Murang'a eh. Mwangi wa Iria anasema hapana, usipite Keno. Kaa na virusi vyako Nairobi, kaa na upagani. Kikapigia kamzee kana kohoa kana kuambia unasikia ni kana kwamba katakuambukiza virusi kwa simu, unaikata, unaizima, unaweka flight mode, unatafuta mchungaji, anakuombea, unaokoka, unawacha upagani, unarudi katika njia za Mungu. Tuko katika hiyo hali. Tuko katika hiyo hali. Unavipata vijana vijana viko kwenye stage, viko na nguo na karatasi, vimetoka katika nyumba ya mama wazee, vilikuwa vimeolewa, Viliwekwa sasa, hakuna kutoka. Mama anahofia maisha yake, atakufa. Kijana linapiga simu, mama, sina chakula, sina nini, sina nini. Nakwambia sasa mimi sina haja nawe, jishughulikie. Linabeba manguo, liliacha mke nyumbani na watoto wawili. Unalipata halina fea, linatwanga miguu kutoka Kiambu linaelekea na Nyeri, linapata tu roli, linahurumiwa, naambia ingia hapa. Limekonda, limetatizika, limepata mashida. Wakati huu ni wakati wa Mungu kuchunga dhambi. Hey. Ni vizuri kutazama Biblia jinsi ambavyo inasema. Alikuja, nitakuja tu kigafla kama mwizi, hamtajua. Ni kama tu kufumba na kufungua jicho. Enda kwa soko, zimefungwa. Vihoteli enda, vimefungwa. Unajua watu wengi hawataki ukweli, wanataka upagani, wanataka injili utainuliwa, utabarikiwa, utanunua ndege, utanunua meli, utanunua nini. Hakuna anataka kutabiriwa ambie utanunua baiskeli, hakuna. Mnataka mambo makubwa makubwa. Nataka ndege, hauna hata uwanja hauna wa kuweka ndege, hata uwanja wa kujenga nyumba ya kuishi hauna. Unataka baraka tu ya kuwekelewa mikono, unataka tu kutabiriwa, unataka tu kutapeliwa, hautaki ukweli. Nikiunena ukweli kama huu, mchungaji watuonea, mchungaji wakaa vipi? Nalisoma neno, sijakuja na Biblia yangu mimi, nasoma neno. Sema amen. Biblia inasema hivi, niko mstari wa 19. Yeye atakuokoa na mateso sita. Sikuwa nimemalizia B, 18b. Kwani yeye huumiza, nilikuwa hapo kwa kuumiza. B nasema ya kwamba lakini tena huuguza. Yeye hutia jeraha na mikono yake huponya. Yeye ametutia jeraha na mkono wake pia ndio utakaotuponya. Tukiacha upagani, tukiacha dhambi, tukiacha upuzi, tukiacha mambo ya kishenzi, tukiacha upumbavu. Ametutia jeraha, lakini ni yeye atakayetuponya. Dawa haiko kwingine, dawa iko kwa Mungu. Yeye hutia jeraha na ni yeye atakaye tuponya. Je, uko tayari kuponywa jeraha uliowekwa na Mungu? Mungu, tuko tayari kuponywa kama Kenya. Tuko tayari kuponywa. Tuko tayari kuponywa. Tuko tayari kuponywa. Upagani tuweke kando. Ametutia jeraha lakini atatuponya. Anaziganda jeraha. Aliyetuweka majeraha na tuganda. Sema amina. Bwana asifiwe. Twende mstari wa 20. Twende mstari wa 19. Maandiko yanasema yeye atakuokoa na mateso sita. Mungu atatuokoa na mateso sita. La kwanza asema vipi? Naam, hata katika saba hapana uovu utakaotuguza. Hata ikuje ghadhabu ya saba, hakuna uovu utakaotugusa. Oh my God. Hakuna uovu utakaotugusa. Amesema ghadhabu sita, hata ikuje zikiwa saba, hakuna hata moja itakaokuguza. Nimekutabiria hivi, katika ghadhabu ambazo zitashuka, iwe ni magonjwa, iwe ni shida, iwe ni matatizo, iwe ni njaa, haitakuguza. Sema amina. Hata tukisema lockdown, hii wanasema tuta lockdown, tutafunga, tukae nyumbani, askari wa mwegwe barabarani, tutwangwe na kiboko. Sababu wa Kenya ni lazima tutwangwe kama mbuzi. Hiyo ndiyo shida. Afya ni yako, maisha ni yako, unaambiwa kaa nyumbani, unatoa kiherehere yako barabarani. Unaleta tu kiherehere barabarani. Ni lazima wanajeshi watoke msituni, wakose kulinda mipaka, waje walinde watu kama kondoo. Endeni nyumbani ndiposa mkimbizwe mbio. Sasa asema atatulinda na ghadhabu hizi. Wacha nikusomee hizo ghadhabu saba haraka haraka nikienda. Maandiko yanasema tuko mstari wa 20. Yeye atakuokoa na mateso sita. Sema amen. Nikisoma vile tu unasema amen. Unasema yes Jesus. Unasema yes Lord.
Sababu ni Mungu anakunenea. Ninapoyasoma nataka useme amen. Sitafafanua. Nataka tu nisome na wewe kazi yako ni kushangilia na kusema amen. Haya, nianzie na la kwanza. Yeye asema nitakuokoa na mateso sita, naam hata katika saba hapana uovu utakaokuguza. Na ya kwanza, wakati wa njaa atakukomboa na mauti. Unasema amen. Nataka tuandamane pamoja. Nataka nisome ndiposa tuandamane pamoja. Ninaanzia na la kwanza. Wakati wa njaa atakuokoa na mauti. Hivyo wewe uliye mahali hapa, wewe unasikia neno hii, wewe utasikia kwenye YouTube, wewe utasikia baadaye, hautauliwa na njaa. Kwa hivyo nataka nianze kusoma na wewe unasema amen na kushangilia, maana hii itakuja kutimia katika maisha yako. Anasema mstari wa 20, wakati wa njaa nitakukomboa na mauti, sema amen. Na vitani atakukomboa na nguvu za upanga, sema amen. Utafichwa na mapigo ya ulimi, sema amen. Mambo yote ulionena na ulimi wako hayatafanya uangamie, wana wakati ambapo dhambi zako zitafutiliwa mbali, dhambi zako zitafutwa. Maneno ya ulimi wako ulionena hayataacha uangamizwe. Atakuokoa na maneno ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Hey, hapo nitasimama kidogo. Hapo nitasimama kidogo. Wala usiogope na maangamizo yatakaposhuka. Roka yande bebe, my Father, my God. This is wonderful. This is a great revelation. Oh my God, this is a wonderful word. This is the word of this season. Mnasema amen hapo. Nyambura Waigwe, are you shouting amen? Noniget, are you shouting a big one? Mokwe Francis, Florence Mokwe, Gilbert, Wanjiku Gilbert, all the way from Boston. Are you shouting a great amen? Judy Njoroge, are you shouting amen? Oh my God, people. Stella Kethegia Wamoyo, Pescarin Muthaga, are you shouting a big amen? Maina Francis, are you shouting a big amen? Ya kwamba wakati wa mapigo yatakapokuja, wakati wa mapigo, wakati wa mapigo, oh, oh, oh God, oh God, oh my God, wala hautawaogopa. Wacha kwanza nirudi pale kwa mapigo. Oh my God, wala usiogope maangamizo yatakapokuja, wewe utayacheka maangamizo na njaa. Reka yende bebe shikirima ya ndobobokei. Hey, utacheka maangamizo na njaa. My God, may this happen to this nation. May this happen to Italian nation. May this happen to UK. May this happen to America. May it happen to Dubai. May it happen to Belgium. May it happen to Sweden. May it happen all over the world. Ya kwamba tutacheka maangamizo. Si useme amen. Ya kwamba tutacheka maangamizo na njaa. Magonjwa ya corona tutayacheka. Ma blood pressure tutayacheka. Mapigo ya njaa tutayacheka. Tutacheka mapigo mbali hayatatuangamiza. Can I go further? Oh my God, is it sinking anymore? Can I go further and proclaim this upon your life? Ya kwamba utacheka mapigo na njaa. Rokayande bebe. My God, my Father. My God, my Father. Rikayando bobo shakariande. Oh my God, my God, my God. Rokayanda baba shekerimayando bobo. Utayapiga, utayacheka maangamizo na njaa. Imagine ukichekelea ugonjwa huu ambao umetatiza dunia hii, ukichekelea njaa ambayo na itakuja, mapigo yatakayoshuka hayatakuadhibu wewe. Na niwaambia kuambia hivyo kitambo sana. Jane Koikai, Jane Koikai, all of the way from Sweden. Nilianza kuambia maneno haya ya kwamba hakuna moja wa madhabahu hii, hakuna moja wa kanisa hili, hakuna moja atakayeangamizwa wala atakayeghadhabishwa, lakini ni kucheka, tutacheka maangamizo na njaa. Oh Lord, oh Lord, oh Lord. Na nimepitisha kwa dakika mingi kweli kweli.
Nimepitisha kwa dakika mingi kweli kweli. Is it sinking? Is it sinking, my brothers and sisters? Is it sinking, brethren? Can I go further? Can I go further? Hallelujah. Utayacheka. Utayacheka maangamizo na njaa. This is so heavy. This is so heavy. Utayacheka maangamizo na njaa. Grace Kima, utayacheka maangamizo na njaa. Unajua, utayacheka maangamizo na njaa. Situkubaliane hivyo wapendwa. Situkubaliane, tumelia ya kutosha. Tusikizane, tumeomba, tumekesha, tumejinyima wapendwa. Situsikizane ya kwamba there is a day which is coming very soon, ambayo tutakuja hapa kuchekelea maangamizo haya yatakapoenda, kuyachekelea maangamizo na njaa ambayo shetani anaipanga na ishuke. Tutashuka hapa na kuyachekelea in Jesus mighty name. No more, hakuna vifo tena, hakuna kuangamia tena, hakuna mateso tena, hakuna nduru itakayopigwa, hakuna watu watakaolazwa barabarani sababu ya kufa. Hakuna, tutaamini ya kwamba it is a prophetic word this day, ya kwamba tutachekelea matatizo, tutachekelea ghadhabu, tutachekelea shida, tutazichekelea wapendwa, tutazichekelea Jehova. Oh my God, nataka nimalizie ukiendelea kusema amen. Mstari wa 22 niko pale. Nimefurahi sana na mstari huu wa 22. Wewe utayacheka mapigo na njaa, wala hautaogopa wanyama wakali wa nchi, kwani utakuwa na mapato na mawe ya bara, nao wanyama wa bara watakuwa na amani kwako. Nawe utajua ya kwamba hema yako iko salama na zizi lako utalikagua, wala usikose kitu. Hili neno limetimia kama la jana wapendwa, sikusoma hapo. Hakuna mtu hata mmoja ambaye atalose any resources. Hakuna mbuzi wala ngamia atakayepotea katika zizi lako. This is my God. Biblia imesema jana tulisimamia katika ya kwamba Israeli walirudi kwa Musa na mkuu wa askari akawahesabu na akasema ya kwamba katika askari 1,000 walionenda katika vita hakuna hata mmoja ambaye tumempoteza. Leo Biblia imesema ya kwamba utaingia katika zizi lako, utawakagua kondoo na ng'ombe, utawahesabu, wala hakuna mmoja atakayekosa. This is a prophetic word. Kuna kitu mbingu inataka kuthibitisha. Kama uko pamoja nami, kama ulikuwa pamoja nasi katika injili ya jana, kama ulikuwa nasi katika injili ya jana, nimejua ya kwamba kama uliandamana na kama ulisikiza vizuri, na kama haukusikiza, nenda kwenye YouTube usikize mahubiri ya jana na ukuja usikize ya leo, mahali ambapo nimemalizia ya kwamba Biblia imesema ya kwamba nawe utajua ya kwamba hema yako ina salama na zizi lako. Zizi ni mahali tunafunga ng'ombe na kondoo na mbuzi na kuku na zote, ya kwamba na zizi lako utalikagua wala usikose kitu. Tena utajua ya kwamba uzao wako utakuwa mwingi na vizazi vyako watakuwa kama nyasi ya nchi. Utafika. Oh, hivyo sitasoma tena. I won't go any further. May God help me. I won't go any further. That is the word of the Lord. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru kwa neno lako ambalo umetupa siku ya leo. Asante kwa uthibitisho ambao mbingu imethibitisha ya kwamba Baba, Umeweka milango yetu imara, hakuna mmoja wetu atakayepotea, wala vitu vyetu uliotupa, wala pesa zetu tulizookoa, wala tuliofanyia kazi. Tutazihesabu pesa zetu. Hata aliyekuwa amesema ya kwamba hajalipwa atahesabu mishahara yake, maana katika zizi na katika hema lako, maandiko imesema itakuwa imara na hakuna hata kimoja kitakapopotea. Bariki watu hawa, watimizie ndoto na mahitaji yao. Nitasema nini nikiwa mbele zako? Ila tu nikuinue, ila tu nikuheshimu, ila tu ninyenyekee Baba na kusema ni asante. Nalishukuru jina lako takatifu, nalishukuru jina lako lenye neema, nalishukuru jina lako lenye ukuu. Ewe Baba Mungu wa miujiza, bariki wapendwa hawa, wainue, wafariji, wajaze, watendee, maana wewe ni mwema na wewe ni Mungu wa haki. Katika jina safi la mwanao Yesu Kristo Baba wetu tunaomba na hata kuamini. Amina. Oh, haleluya. Sijui niseme nini. Sijui niseme nini. Wacha kwanza nimalize hii ya YouTube. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mungu awabariki watu wa YouTube. Tukutane kesho tunapoendelea na Injili. God bless you. Nambari yangu ya simu 0720 247 136. Pastor Kiongo Kamande. Mungu awabariki awatende mema. Kwaherini.